Ni aje, mambo vipi? It's your girl Neypaul.
Hey, I'm Noreen, you can call me Storm. And tuanze na issue nzima ya Big Brother, by the way. Na jana ilikuwa ni siku ya 50.
Yeah. Ya 50. Leo siku ya 51. Yeah.
And it's been tough kusema kweli.
Very tough. Baada ya eviction ya Jumapili, watu walikuwa wanahisi itakuwa inakera sana, na ukifuatilia katika social media platform za Big Brother Titans, watu wangekuwa wanasema bye, yani hapa sitotaka tena kutazama na vitu kama hivyo. Ehe.
Yeah, nyumba imepoa. Imepoa kwa sababu watu wengi wameshaondoka.
Imepoa kweli. Vilio.
Lakini kingine ni kwamba, on Mondays waga kuna house of, you know, head of house games.
Head of house game, yeah.
Na of course head of house ni Ipeleng plus Black Boy. Kwa hiyo Black Leng in short.
Black Lang, really?
Was it Black Leng?
No, Ipeleng, yes.
It was just Ipeleng herself, right? So Ipeleng kusema kweli amejitahidi sana kwenye huu mchezo mzima.
Amejitahidi sana. Ipeleng kwanza amekuwa focused since day one. Yani katika michezo ni yule mtu unamuona kweli focused. Yeah.
Kabisa, yeah. And this time around bwana, unajua Big Brother hatabiriki kabisa, and just the simplest thing can turn into the most complicated issue. Lakini this time around, of course, head of house game sasa ndo ikawa the hottest topic kwa kila mtu.
Mi nilikuwa nasikia tu Kosi Kakai. Nani Kakai?
Kakae.
Yani it was very tough. What was the name of?
Inaitwa Supreme Veto Game.
Yes, hiyo ilikuwa ni jina la mchezo uliokuwa wanaucheza in short.
Yes.
Woo! Very very tough.
Very tough. Cha kwanza, Ipeleng amejitahidi akashinda this time around, na hiyo imempeleka straight up to become a finalist.
Lakini Ipeleng amejitahidi. Yeah. Wonderful.
Amazing kabisa. So by the way, Big Brother namkubali sana Ipeleng.
Yes.
Sijui kama umenotice hicho kitu.
Bigi waga hana upande.
I know, but to me
Mi nimekuwa nisema ana bahati sana kwa sababu Ipeleng ikiwa ni kuwa nominated atakuwa saved by veto power au atakuwa ni head of house, maana hii ni mara yake ya pili kuwa head of house.
Yeah.
Kipindi kile wako pairs, yeah, aliwahi kuwa head of house na Black Boy. Koo amepita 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 huko kote mpaka kaja kujikomboa hapo, lakini ndo Bigi hatoi tena watu.
Oh yeah, and another thing is that, hey, this time around diary sessions zilikuwa very emotional.
Very emotional.
Na
Yeah, it was very emotional kwa sababu ndo it's a last diary session kuwa pairs.
ya kuwa pairs, yeah.
Yeah.
Kwa hiyo sasa one of the pairs ambao walini, I felt their chemistry ni Kanaga pamoja na Blue Aiva.
Na Blue Aiva.
And Kanaga alikuwa anam encourage sana Blue Aiva and she started crying. Because you need people like that, hata kama sio mtu ambaye unamfahamu, lakini for that period of time wamekaa pamoja kama a team, imewafanya yani they have this strong bondage together, which to me ni kitu bonus kusema kweli.
Yeah, kweli.
Yeah.
Yes, I like pia I like Ebubu and Tati, lawyers pair. Napenda hekima sana ya Ebubu. Unajua ile mara ya kwanza Tati alikuwa kama vile anamfokea sana Ebubu, kama vile alikuwa hamuelewi, lakini ile wiki iliyopita Tati aliomba msamaha, alimwomba msamaha Ebubu akamwambia nisamehe nilivyokuwa nakufanyia vitu kama hivyo.
Yeah, he's wise, he's very wise.
Tati akataka pia aenda kaongee kwa housemates wote, lakini Ebubu alimkataza, lakini Tati alienda. Isipokuwa naomba msamaha analia sana, lakini Ebubu alimsamehe nini na yani ile wiki iliyopita ndo nahisi ndo tokea zimeanza pairs, Ebubu na Tati ndo wameenjoy hiyo wiki.
Ilikuwa ni ukombozi wake.
Kwa hiyo pia very very nice couple. Pia waliokuwa wa kwanza kuitwa kwenye diary session na Big Brother walikuwa ni Juvon, Justin na Yvonne.
Yeah. It's cute.
Walilia wote, walilia. See Justin analia and Yvonne analia.
Lazima. Yeah.
Mimi nasema Yvonne bado ana machungu ya kuondoka kwa mpenzi wake Juice J.
No.
It was so hard for her.
Nimeona pia Yemi, when Yemi left, Yemi Cregx,
Yemi. Kosi.
Kosi alilia sana.
Very very very.
That she was heartbroken.
Ila jana nikawa namwangalia nasema, you see, sasa hivi ana engage na housemate wenzake.
And engage na watu, yes.
Jana alikuwa sehemu anamfumua nywele Black Boy. So it was very amazing. Sasa hivi ameanza kuengage.
Yeah.
Nikuulize swali hapo hapo.
Yes.
Unaona nani Biggie baada ya kuunpair, unahisi nani ana probability kubwa sana ya kushinda?
Okay, kwa jinsi ninavyoiona mimi, Ni naona kwamba Ipeleng is head to head na Khosi.
Why? Na Khosi.
Na Khosi kwenye upande wa females. That's what I see. Lakini kwa sababu Ipeleng na yeye she's very focused. Umenielewa? Same thing na Khosi, lakini Khosi she has more power kwenye upande wa social media nje.
Wa social media, yes.
And Ipeleng ameonyesha yani nguvu, ukakamavu wake ndani.
Ukakamavu wake ndani.
So, it's kind of tough here kwa sababu una team Ipeleng, una team Khosi at the same time. So, these guys are neck and neck. Kwa hiyo, let's see how things are going to turn out.
Ah, very interesting. Kwa upande wa wanaume.
Upande wa wanaume. Ooh, let's see. Kanaga, there's one. And to me, I feel like sio Miracle. Not Miracle. Ebubu, maybe. Maybe. Maybe.
Maybe.
It's a 50, imekaa 50-50.
Asilimia chache sana. Kwa sababu nilikuwa nafuatilia Ebubu pia, hata nguvu yake ya social media kule ni ndogo sana.
Anaweza
Yaani in short, kwa watu ambao wamechangamka sana kwenye upande wa social media kule house, kwa housemate kule.
Ni Kanaga. Kanaga.
Khosi, Blue Aiva, Kanaga au yani hawa wako vizuri sana, na ukizingatia wana hadi akaunti za TikTok kubwa.
Ni kweli. Just because of these guys, their own personal TikTok accounts.
Yes, na before hata hawajaingia kwa Biggie walikuwa, yes, walikuwa ana vipaji, alisema ana vipaji 9 sijui.
Ni kweli. Because these guys are content creators clear. Yeah. Na Blue Aiva ni msanii. She can dance, she can sing, she can do DJ.
DJ, whatever.
Yo.
I like her energy.
Same. Kusema kweli, kwa sababu when they were introducing the housemates kabla haijaanza Big Brother, and I saw Blue Aiva and I was like, okay, huyu ana potential kubwa to me. So we see Blue Aiva, we see Ipeleng, tunamwona Khosi. Kwenye upande wa wanaume, Thabang,
Yes, Thabang.
Kanaga. These guys most probably are going to be neck and neck together sasa kwa sababu ana influence kubwa pia.
Thabang ana influence kubwa sana.
So
So that was our time. Zikhala Wahala Big Brother Titans 2023.
That's what's up, and don't forget to watch the Titans every single day. Huwezi jua kwamba nini kinaendelea kwenye nyumba ya Big Brother. Biggie kama Biggie ye mwenyewe hatabiriki. We never know what's gonna happen, right?
Yeah.
Anyway, this has been me, Noreen. You can call me Storm with my girl.
Neypaul.
Ciao.